Kweli itaweka huru.
Na kweli itaweka huru. Stop kwanza hapa. Maandiko yanasema ndipo mtajua kweli na kweli itaweka huru. Basi hapa ni nani anasema? Maana amesoma katika kitabu kitakatifu au katika maandiko ya Mungu. Yamesoma katika vitabu vinne vya Torati. Na kitabu cha Yohana ndio kitabu cha mwisho katika vitabu vya Torati. So maandiko yanasema mtaifahamu kweli, kisha mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. So tunatambua neno moja kwamba hawa watu ambao walikuwa wanaambiwa kwamba wataifahamu kweli, mara ya kwanza walikuwa wanaishi pasipo kuijua kweli. So anakuja mtu anaenda deeper zaidi, anasema kwamba mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. Basi nazidi kuelewa au nazidi kupata maswali, ni kwa nini alisema hili neno kwamba ataijua kweli? Ina maana hii jamii ya watu walikuwa hawajaijua kweli. So ni kweli gani ambapo bwana mkubwa alikuwa anasema? Au kuna ukweli gani maneno ambayo bwana mkubwa alikuwa anasema kwamba nyinyi mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru? Let's go tuone hii kweli ambayo bwana mkubwa ambao watu walikuwa wamefichwa hawakuijua ilikuwa ni kweli gani? Shuka 33, mwalimu wangu.
Wao wakamjibu, sisi ni wazao wa Ibrahimu
Wao wakamjibu, sisi ni wazao wa Ibrahimu
na sisi hatujawahi kuwa watumwa wa mtu yeyote.
na sisi hatujawahi kuwa watumwa wa mtu yoyote.
Wewe wawezaje kusema kwamba tutawekwa huru?
Wewe unasema kwamba tutawekwa huru. Watu wakamuuliza, huyu ambaye alikuwa anauliza jina lake alikuwa anaitwa Yesu Kristo, Bwana mkubwa. Watu wanamuuliza Yesu, wanasema